Vitu ambavyo tunaviona hapa ni vitu ambavyo vinatengenezwa na Watanzania, na huyu ni Mtanzania ambaye anahusika katika kudesign vito vya asili kabisa kwa kutumia uwezo wake na ubunifu wake. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Catherine. Catherine Edgar Mangasila.
Madini ya kopa yamekuwa yakihusishwa na mambo mengi, haswa mambo ya afya na vitu vingine vingi zaidi. Hem, tuambie kiafya madini ya kopa yana faida gani na kwa sababu gani watu wanatakiwa kuvaa madini ya kopa?
Kwanza one thing ambacho nimefurahi, umejua kwamba haya ni madini. Watu wengi wana confuse, wanajua kwamba shaba ni chuma tu.
Nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Huenda wewe ukawa mshindi unayefuata kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Shaba ni madini na ni madini ambayo yako mixed kati ya copper na zinc. Yaani copper na zinc ina mixiwa pamoja inatoa shaba ambayo tunaita brass, ndio inatoa hii. Kwa hiyo hii sio tu ni chuma tu, ni madini na ina faida nyingi mwilini. Ya kwanza, asili yake ina chuma. Kwa hiyo inatoa madini ya chuma ambayo yanakusaidia katika stimulation ile ya mzunguko wa damu kwenye mwili, lakini pia kustabilize pressure yako ya mwili kukaa sawa pia inasaidia. Kwa watu ambao wamepata stroke inakuwa inawasaidia mishipa yao kwenda kukaa salama na kupata nguvu. Lakini pia inakinga kwa watu usije ukapata stroke. Kwa hiyo it's not just madini madini tu. Kwa hiyo unavaa urembo lakini unapata na faida kwenye mwili wako.
Wengi wanakuja kununua wanafahamu hayo.
Wengi wanaokuja kujua hawafahamu wao. Kwa hiyo mara nyingi mtu akija tunamueleza. Kwa akishaelewa wanaelewa, lakini kuna baadhi watu wachache wanakuwa wanajua. Akija mezani anajua kabisa hachukui tu kitu, lakini anachukua kitu chenye faida ndani yake.
Nasikia pia haya ni moja kati ya madini ambayo yanapambana sana na mashetani. Kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Kuhusiana na hilo sijui honestly, lakini sema ni Kiswahili ambacho nakisikia kwa watu wengi, na watu wengi wanakuja mezani na kutuuliza same same question. Lakini kuhusu hilo sijafuatilia na sidhani kama nitahitaji kufuatilia. Lakini so far I don't know, sijui na hilo.
Una uzoefu wa muda gani?
So far mpaka sasa kwenye jewelries ni miaka 5, lakini kwenye Pendeza Halisi officially miaka 7.
Mafanikio ni yapi kuanzia umeanza?
Nashukuru Mungu mafanikio ni makubwa so far mpaka saizi, maana tuna supply ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia nina maduka kadhaa ambayo na supply kwa Zanzibar pamoja na Mombasa. So najiona tangia tulipoanza mpaka saizi tuna scale, tunakuwa kila itopo leo. Hata kuja hapa Mlimani City kuhudhuria tu hii Mashariki Economic Festival, it's not a joke. Kwa sababu hili banda unalipia na nini. Kwa nashukuru Mungu pia napata support kutoka kwa watu kama nyinyi wenye media, lakini pia watu walio kwenye BASATA na nini kupata connection, so I'm grateful.
Hiki ambacho tunakiona hapa sio rahisi kukitengeneza. Je, unatengeneza hapa hapa nyumbani Tanzania? Una vijana wako pia wanahusika katika ubunifu kama huu?
So far kazi si ngumu. Kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya elimu, wapi napata material, lakini kwa sasa imekuwa ni rahisi kidogo kwa sababu najua wapi na source material kwa ajili ya kutengeneza, lakini pia tumeweza kuajiri vijana. Mimi na deal na vijana wa miaka 18 mpaka miaka 25. Kwa nawakusanya, nawafundisha na tunafanya kazi kwa pamoja kwenye swala la ushonaji. Lakini pia huku nimeweza kuajiri mtu ambaye anafanya. Kwa mimi nafanya design, yeye anafanya kazi ngumu, alafu mimi nafanya the finishing. Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, kikija mezani kikaa hapa, kinawaka na unakiona ni kizuri. Yes.